Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tarehe 11 mwezi wa 12 ni kama inakaribia, kama ikaribii, siku bado nyingi, siku kama zinaisha hivi, lakini hatimaye siku itafika. Simba na Yanga wanakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa majira saa 11 jioni. Kumekuwa na kawaida ya kwamba Simba Sports Club na Yanga zikikutana kwenye siku za hivi karibuni, Simba wamekuwa wakifunikwa bao la mapema kabisa, yani dakika 45 za kipindi cha kwanza, tena dakika ya 11 pekee imekuwa ikitosha Yanga Sports Club kuwafunika bao Simba, na bao ambalo Yanga Sports Club wakilifunga dakika 45 za kipindi cha kwanza, vigumu Simba kurudisha, au hata wakirudisha ni vigumu kupata ushindi. Tumeshuhudia michezo ambayo imepita, Simba na Yanga, Yanga wakitangulia bao, Simba kuchomoa imekuwa ni kazi, na sasa tunaenda kukutana katika mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 11. Yanga Sports Club tayari washaanza mazoezi kujiandaa na mchezo huo. Kwanza walianzia upande wa gym na wakaposti picha za wachezaji wakiwa gym wakijiweka fit kabisa kuelekea mchezo huo, na wakaposti picha hizo na chini wakaambatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: gym time, kikosi leo asubuhi kimefanya mazoezi ya kujenga misuli tayari kwa mapambano ya Jumamosi ambapo ni Simba dhidi ya Yanga. Lakini pia tukiangalia tukiachana na mazoezi yao ya gym ambayo wanaweka misuli sawa, Yanga Sports Club pia walifanya mazoezi mengine ya kawaida wakati wakijiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tazama picha kama zinavyoonekana, wanazidi kujiweka mili sawa, wanajiweka fiti zaidi kwenda kuikabili Simba. Tunafahamu kwamba mchezo wa dabi unakuwa ni mchezo wa tough sana, timu zote zinatumia nguvu sana, zinakamiana sana, lakini pia ni mchezo ambao hakuna anayefahamu matokeo ya mchezo husika kwamba ni Simba au Yanga ambayo inakwenda kupata ushindi. Tukiachana na matokeo ya mpira wa miguu kwamba kuna kushinda, kushindwa na kudraw na dakika 90 pekee ndo zinaamua, lakini dabi inakuwa ngumu zaidi kutabiri ni timu gani ambayo itashinda, kwa sababu timu ambayo inaingia uwanjani ikiwa underdog inaweza kupata matokeo kuliko timu ambayo iko fiti fiti. Na niseme kwamba kwa msimu wa 2021 2022 timu ambayo iko fiti zaidi naweza nikasema ni Yanga kwa sababu ya aina ya kikosi walichonacho, lakini pia tukiangalia na performance baadhi ya michezo, lakini pia bado wao ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania. So naweza nikasema kwamba tunaweza kusema kwamba kwa sasa wao wako fiti zaidi kwa sababu upande wa Simba kidogo mambo yako vizuri kwa sababu hawajapoteza mchezo, wamedraw michezo miwili, lakini bado hawajaa fiti zaidi kama ambavyo tunaona kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo usishangae matokeo yakaenda zaidi ya unachokifikiria. Yaani anayeingia uwanjani akiwa underdog ni rahisi kupata matokeo, lakini anayeingia uwanjani akiwa fit akayakosa matokeo. Dabi haitabiriki, dabi haieleweki, yeyote anaweza akashinda, na wachezaji ambao waga ni mastaa kwenye dabi huwa hawaonekani, huwa hawavutii, ila wachezaji ambao huwa sisi hatuwategemei ndio huwa wanaibuka wakati wa michezo ya dabi. Na mapro asilimia kubwa tumeona katika michezo ya dabi huwa inawapoteza, na wachezaji wazawa ndio huwa wanaonekana mastaa zaidi katika michezo ya dabi. Je, unahisi dabi hii ya tarehe 11 kati ya Simba na Yanga ni mchezaji gani atakuwa nyota au mchezo utakuwaje na timu ipi ambayo unaona ina deserve kupata ushindi? Tukiangalia timu zote zimejipanga, na Simba wanaendelea na mazoezi huko Zambia mara baada ya kuchelewa kurudi Tanzania, lakini Yanga nao wanaendelea na mazoezi kama picha zinavyoonekana, wako gym, wako kwenye uwanja wa mazoezi. Nadhani mipango ya makocha inazidi kusukwa ili timu ipate matokeo, na nikukumbushe kwamba kama Simba Sports Club wataishinda Yanga basi wataitangulia Yanga pointi 1, lakini kama Yanga ikiishinda Simba basi Yanga itaitangulia Simba pointi 5. So ukiangalia mchezo huo matokeo ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Performance sio kitu katika mchezo huo, kikubwa ni pointi 3. Je, ni Simba au Yanga timu ambayo itapata pointi 3? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.